Wageni wanaoingia si wanalipa pale, na wakilipa pasenti ndogo ibaki kijijini, lakini kama hilo halifanyiki na yaondoke, tupate viwanja tujenge.
Sheria za malikale zipo, na kutokujua sheria sio swala la kuvunja sheria au kufanya vitu bila utaratibu.
Na mimi nasema vile vile magofu haya hatuna faida nayo, hatuna faida nayo kabisa. Laiti ingekuwa tuna faida nayo na sisi twapata kijijini tukajua tufanyeje, tungesema magofu yabaki.
Tunahamasisha jinsi kwamba wageni wanapokuja na wanakuja aina tofauti, waandae miradi midogo midogo kama biashara ndogo ndogo, ili na wao wafaidike kutokana na ujio wa wageni hapa.
Ukisafiri umbali wa kilomita 17 kusini mwa mji wa Tanga katika barabara iendayo wilayani Pangani, utafika katika kitongoji cha Tongoni, na upande wa kushoto utakiona kibao hiki kikielekeza mahala yalipo magofu ya kale. Unapoamua kutembea umbali usiozidi kilomita 1 toka mahala hapa, utapokewa na mandhari ya kale iliyosheheni kumbukumbu nyingi za kiasili ambazo zimedumu hapa kwa karne kadhaa wa kadhaa. Naam, haya ni magofu ya Tongoni, magofu ambayo yana historia ndefu na yenye kila aina ya msisimuko. Mtazamaji, hapa ndipo hasa kwenye kituo chetu cha leo kwenye safari yetu ya Uko Wapi Urithi Wetu, safari ambayo inatuzungusha kwenye maeneo mbalimbali ya kale, maeneo ambayo yanaweza kuwa chanzo kikubwa cha utalii hapa nchini Tanzania. Na kusihi uwe nami mwanzo hadi mwisho wa makala hii ya leo.
Tatu na nne na nne huku na tano na tano kule.
Naam, hii ni biashara ya samaki. Samaki wanaovuliwa toka bahari ya Hindi. Shughuli ya uvuvi ndiyo kuu kwa wakazi wa Tongoni pamoja na maeneo jirani. Tongoni ni eneo ambalo limejaliwa utajiri wa historia ya aina yake. Unapofika katika eneo hili, utapokewa na sura zenye bashasha na furaha za wakazi wa kijiji hiki. Aidha, utakutana na mandhari mazuri ya bahari ya Hindi iliyosheheni miti ya mikoko, na pembezoni ndipo utakutana na magofu haya ambayo yana historia ndefu inayoanzia karne ya 15. Nilipowasili kijijini hapa, nilikutana kwanza na mwenyekiti wa kijiji hiki Bwana Omari Bushiri, ambaye hakusita kunidokezea historia na jiografia ya Tongoni kwa uchache.
Kijiji cha Tongoni kiko kilomita 16 kusini mwa mji ya jiji la Tanga. Kijiji cha Tongoni ni cha asili. Inasemekana kilianzishwa kwenye karne ya 13. Ndani ya kijiji cha Tongoni kuna huduma za jamii kamilifu kwa maana ya miundombinu. Kwa kuwa tuna dispensary, tuna shule ya msingi, lakini tuna huduma ya maji safi kwa maana ya maji ya bomba. Wanakijiji wa kijiji cha Tongoni ni wavuvi kwa asilimia 30, lakini tuna wakulima, na namba kubwa ni wakulima kwa maana kwamba wako kwenye 40 na mahindi, mihogo, minazi ya zamani tunavuna, lakini bila ya kulima mwingine. Lakini kuna michungwa, kuna mpunga japo kwa namba ndogo, lakini kuna mpunga pia, kwa maana kwamba tuna mabwawa yanaweza kuzalisha mpunga. Lakini tuna wafanya biashara wachache na tuna wafugaji pia. Tuna watu wengine waajiriwa, kwa maana kwamba ndio tuna walimu, tuna watu wanaosimamia magofu, tuna watu wa namna hiyo pia. Hali ya maisha kwa maana ya kipato kwa wakazi niseme haiko vizuri sana. Haiko vizuri sana kwa sababu bahari imeathiriwa na uvuvi haramu.
Ili niweze kufahamu vema asili ya Tongoni pamoja na watu wake, nimekutana na mzee Bakari Salehe ambaye anaelezea nini hasa asili ya Tongoni.
Asili ya mji huu wa Tongoni ni mchanganyiko wa makabila baina ya Wabondei, Wazigua. Wadigo ni wahamiaji kutoka Kenya walikuja hapa, lakini Hapa tulipo katika haya magofu ni sehemu za Washirazi ambao wao walikuwa ni wafanya biashara ya kuuza ushanga. Sasa katika kuja kwao katika maeneo ambayo wamepita, walipofika hapa walijenga nyumba zao wakafanya makazi, na hapa tulipo ni eneo ambalo ndipo walipokuwa wanaishi. Walikuwa wana msikiti na maeneo ya magofu, walikuwa wanapofariki walikuwa wanazikana. Tongoni kwa asili ni kwa lugha ya Kibondei ni mahala ambapo pamehamiwa, Tongo. Sasa ile Tongo baadaye wenyewe wakaongeza ni Tongoni, lakini hasa Tongo asili yake ni neno la Kibondei kwamba ni watu wametoka mahala fulani wamehamia kuja hapa.
Na hali ya maisha katika kijiji cha Tongoni na maeneo jirani yakoje?
Hali ya kimaendeleo, kwanza ardhi inaliwa na maji, kwa sababu hii ya Tongoni ilikuwa ni pana, lakini maji bahari inakula mpaka sasa hivi imefikia hapo ulipoiona. Kwa hiyo huu ndio ambayo ni yaliyojitokeza kipindi kilichopita. Kimaisha, maisha ya zamani na ya sasa yanatofautiana, kwa sababu zamani watu walikuwa wanafanya kazi pamoja, maendeleo yao ni ya mtu mmoja mmoja, na mpaka sasa hivi bado tunaendelea, lakini kimaisha ya zamani na sasa yanalinganisha na hali ya kiwakati.
Naam, baada ya kuitambua Tongoni kinagaubaga, sasa hebu turejee katika kiini hasa cha safari yetu iliyotufikisha mahali hapa. Mzee Salehe anatuelezea kuhusu magofu yanayopatikana Tongoni na matumizi yake.
Pana eneo hapa kuna kaburi ambayo hawa wazee walivyotueleza palikuwa ni amezikwa mtu mmoja anaitwa Sharifu. Sasa watu wanakuja kiimani kufanya kuweka tuseme nadhiri, mimi nakuja hapa namuomba Mwenyezi Mungu pamoja na wewe ulioko hapa, nikifanya hiki na hiki na hiki nikifanikiwa, au na tatizo hili na hili nikifanikiwa, nitakuja kufanya kitendo fulani. Kwa hiyo baada ya kufanikiwa, wengi wanafanikiwa, basi wanarudi kama aliahidi kwamba nikija nitatupa pesa au nitasoma maulidi kwa kitu kadha na kadha na kadha. Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunawapatumia hapo. Baadhi wengine wanakuja, lakini si sana sasa hivi kuliko hapo wakati uliopita.
Hawaoni matunda yake.
Wanaona, lakini katika ile imani ya dini sasa hivi kwamba ukifanya hivyo ni kwamba umemshirikisha Mungu na kitu kingine, kwa sababu huyo unayemuomba ni mtu kama wewe, lakini wafanya wapitia kwa Mungu. Sasa jinsi imani ya dini inavyotuingia ndivyo yale mambo yanapungua pungua.
Magofu yaliyopo hapa Tongoni yapo chini ya usimamizi wa serikali kupitia idara ya Malikale katika Wizara ya Utalii na Maliasili. Tumekutana na mtunzaji mkuu wa magofu haya Bwana Ali Mbaruk ambaye ni mhifadhi msaidizi wa Malikale.
Tongoni yanapatikana magofu ya Tongoni, ambao magofu haya yana umbali wa kilomita 21 kutoka Tanga mjini kupitia barabara ya Pangani. Magofu haya masalia ambayo yamebakia kwa sasa ni msikiti na baadhi ya makaburi yenye minara mirefu. Na haya magofu yalianzishwa mnamo karne ya 14 na kustawi zaidi karne ya 15. Umuhimu wa magofu haya yanatuonyesha kwamba ni ushahidi wa makazi na utamaduni wa Waswahili na Uislamu.
Mtazamaji, maelezo haya yanaelezea namna magofu ya Tongoni yalivyo na historia ndefu. Tunaeleza kwamba mmoja kati ya watu waliowahi kupita Tongoni ni msafiri maarufu toka Ureno Vasco da Gama, ambaye aliingia katika eneo hili mwaka 1498. Moja ya jambo linaloandikwa sana kuhusu Vasco da Gama ni namna anavyofurahishwa na utamu wa machungwa aliyoyakuta Tongoni na kusema machungwa haya ni ya aina yake na ni matamu kuliko yale yanayopatikana mchini kwake huko Ureno. Tongoni.
Ni eneo lililokaliwa zaidi na Washirazi kuanzia karne ya 14, 15 na kuendelea. Magofu yanayoonekana hapa ni mabaki ya nyumba, misikiti pamoja na makaburi walimozikwa Washirazi walioishi katika eneo hili enzi hizo. Magofu haya yanatunzwa na serikali kwa kushirikiana na wakazi waishio jirani, kama Bwana Mbaruk anavyofafanua.
Asilimia kubwa ya wenyeji wa hapa kwanza wengi ni Waislamu, na alafu sasa hapa kuna masalia ambao ni msikiti, na ule msikiti kutokana hii masalia yaliokuwepo hapa wamezidi kuyathamini, na hata hivyo kutokana na ujio wa wageni tofauti wanaokuja hapa, wanafurahi huu ugeni unaokuja hapa, wageni tofauti katika kijiji hichi. Kwa hivyo wamezidi kuyaweka thamani, na tunashirikiana nao katika kuhakikisha kwamba haya magofu yanaendelea kuwepo kwa kushirikiana nao kwa elimu na jinsi ya kutunza, na mawe labda haya wasichukue mawe ambayo yamo humu, kutokana na huku ujenzi wanaotumia pia ni mawe haya, lakini hawachukui mawe haya, na bado wanathamini kwamba wanasema magofu haya mawe yaendelee kubaki ili kwa ukarabati zaidi ikitokea kwamba, ndio maana sasa wamekuwa wanayathamini zaidi.
Nilipopata maelezo haya mengi kuhusu Tongoni, niliamua kuingia kijijini na kukutana na Bwana Mohamed Tanzir ambaye naanza kumuuliza iwapo anafuatilia uwepo wa magofu haya kijijini kwao, na majibu yake yalikuwa hivi.
Kiasi fulani tuna, kwa mimi binafsi sifuatilii sana japokuwa kwetu. Unaona bwana. Sababu kuna percent ambayo inasemekana kwamba inaingia kijijini na nyingine anachukua serikali kama kawaida. Lakini mimi kama mimi kwa kweli sijafuatilia pale nikajua jinsi mwenendo.
Kwa nini ufuatilie?
Naona hata kama ukifuatilia naona kama ni hayo kwa hayo tu. Hakuna maana yote. Sasa ingine unaweza ukaonekana kwamba ukifuatilia uone kwamba huyu naye mbona anafuatilia mambo kama pana nini hapo. Basi tubaki sisi tuachia kama alivyo anavyokwenda. Lakini sioni kama ni kuna kikubwa sana ambacho tunachoona kwamba tunafaidika sisi kwa kweli. Na kama ni kuingia kipo ambacho kinachoingia na kuna kile tunafahamu kama kuna kinaingia au hakiingii.
Kabla sijatoka katika eneo hili, namuona mzee Mfaume Tikandwa ambaye anaonekana kuwa ana shauku ya kusema jambo kuhusu uwepo wa magofu haya kijijini kwao na endapo yanastahili kuwa mahala hapa.
Yale yasiondolewe kabisa. Yakiondolewa yale ni kama tumbili aliyokatwa mkia, atakuwa si tumbili. Kwa hiyo yale nataka yaendelee mpaka mwisho wa dunia, kwa sababu ule ni urithi mkubwa. Ingelikuwa kama ni nchi za wenzetu Ulaya, pale pangelikuwa ni pahali pa mamilionea ya pesa. Lakini kwa sisi, kwa vile sisi kama unavyojua nchi zetu za Kiafrika vitu kama vile havithaminiwi, havipewi uzito kama wanavyovipa wao wenzetu watu weupe. Kile nataka kitu cha kudumu kiwe kidumu, tena kihifadhiwe kile. Kitengezewe, kiimarishwe. Waone watalii waje pale, watutembelee pale, na nchi zetu zikiingia watalii basi na nchi kidogo hali itanyanyuka.
Safari yangu kijijini Tongoni bado inaendelea. Nakutana na akina mama wawili ambao nawauliza mtazamo wao kuhusu magofu haya. Majibu ninayoyapata toka kwao yananiacha kinywa wazi.
Kama kuna mapato yanaingia kwa wageni mbalimbali wanaokuja, mtaa wetu wa Tongoni haupati chochote. Na tumelalamikia pia kwenye vyombo vyote ambavyo vinahusika pale kwamba labda mtalii akija akitoa chochote pale na pasenti ndogo iingie ndani ya mtaa wetu. Mpaka leo tupiga kelele mpaka tumeondoka ndani ya halmashauri. Sasa hivi umeingia serikali za mitaa, ni wale wajumbe ndani ya vitongoji ndio wanakaa. Tumeondoka hivyo hivyo, hatujui nini kilichopo, hayana faida chochote. Kama kuna utaratibu mzuri wa kuona kwamba watatusaidiaje au wa idara ya yale magofu, tutakubali yakae. Tunachotaka wageni wanaoingia si wanalipa pale, na wakilipa pasenti ndogo ibaki kijijini, na sisi tupate tununulie wavuvi wetu zana za uvuvi, wakavue wapate samaki, tuongeze kipato.
Lakini kama hilo halifanyiki, na yaondoke tupate viwanja tujenge.
Na mimi nasema vile vile magofu haya hatuna faida nayo, hatuna faida nayo kabisa. Laiti ingekuwa tuna faida nayo na sisi twapata kijijini tukajua tufanyeje, tungesema magofu yabaki. Watalii waje, lakini hatuingizii chochote, hela zote zaishilia serikali kuu, sisi hatupati senti tano. Sasa itakuwa tuna faida nayo gani? Kwa hiyo ikiwezekana basi kama tutafanywa mipango ili tuingiziwe faida na sisi kwenye mtaa wetu, yabakie, kwa sababu ni mambo ya asili yale, ni mazuri, lakini hatutilii faida. Sasa kama hatuna faida tupatao, basi bora tugaiwe viwanja tujenge kwanza. Viwanja hatuna, mji wetu tunataka viwanja, vijana wanataka viwanja, hamna. Lakini ile eneo kama tutapewa viwanja basi.
Majibu ninayoyapata kutoka kwa akina mama hawa yananionyesha kuwa huenda ipo shida juu ya ufahamu wa wananchi kuhusu magofu haya na hata faida ambayo kijiji inapata kutokana na uwepo wa magofu katika eneo lao. Naamua kurejea tena kwa mwenyekiti wa kijiji Bwana Omar Bushiri ili anieleze mtazamo wake juu ya faida ya magofu haya.
Magofu yanaweza kuwa yananufaisha kwa sababu kama kuna pesa inayopatikana katika magofu alafu ikaingia katika kapu kuu, maana yake kutatengenezwa mabarabara, na hii itakuwa ni faida kwa taifa. Lakini faida ya moja kwa moja kwa mtu aliyeko Tongoni ambaye ndio yuko jirani na magofu, ndio mlinzi wa magofu, haipo zaidi ya kama mgeni amekuja kutokana kukuja na lengo lake ni kutembelea magofu, alafu akapata nafasi ya kuteremka bondeni, akikuta mahali panauzwa muhogo wa kukaanga, si atanunua? Labda faida za namna hiyo, lakini faida ya kwamba kuna kitu kimekuja moja kwa moja. Miaka mitatu iliyopita, kupitia nafasi yangu nilijaribu kuandika barua kumwandikia katibu mkuu wa idara ya Wizara ya Utalii na Mali Asili kwamba wanaonaje, tuna shida ya vyoo pale kwenye shule ya msingi Tongoni. Tunaweza kufanya moja mbili tatu, lakini hatuwezi kufanya hiki na hiki, mnatusaidiaje? Si tu kutupa chochote, lakini hata kutujibu ile barua hawakutujibu. Kwa hiyo niseme kwamba hatuna faida ya moja kwa moja, lakini faida zinazopatikana ni hizo tu, kwamba kama amekuja mtu alafu akaenda dukani akanunua maji, mwenye duka kule itakuwa ameuza maji. Sasa ndio vitu vya namna hiyo ndio faida zenyewe tunazozipata, lakini hatuna faida kwamba wao wanatuchangia kwenye mfuko wa kijiji. Pia kama viongozi tunaunga mkono, kwa sababu watu wana shida ya mahali pa kukaa, lakini unaona maeneo bado hatujavamia sisi kwa sababu tunaheshimu, lakini hayana faida, hayana faida ile ya moja kwa moja.
Kauli ya mwenyekiti wa kijiji inashabihiana na ile iliyotolewa na Mzee Bakari Salehe juu ya faida za kiuchumi zitokanazo na magofu haya.
Hapa hatunufaiki na kitu chochote, isipokuwa tunachokiona kwamba serikali sasa hivi imelitupia macho. Kipindi kilichopita yalikuwa yamesahauliwa, yaliachwa tu hivi hivi. Ilikuwa ukija miti imejaa humo, huoni usafi kama hivi. Lakini sasa hivi serikali imeipa kipaumbele mambo ya kale. Kwa hiyo kidogo tunaona hali nzuri. Sijui baadaye serikali itafikiria nini kuweza kukisaidia kijiji hiki kwa haya magofu, lakini kwa sasa hivi hatuna chochote tunachokipata, isipokuwa tunapata kuona tu watu wanakuja wa aina mbalimbali kuja kutalii na nini basi, lakini katika kijiji hatupati manufaa yote.
Mwenyekiti wa kijiji anakuja na ushauri ufuatao kwa serikali kuhusu uwepo wa magofu haya ya Tongoni.
Pengine ningeshauri kwamba yaondoke kabisa, kwa sababu yanaletea taifa hasara, na yakiondoka yatakuwa yamenufaisha kijiji, kwa sababu wanakijiji watapata maeneo ya kujenga. Sasa haya yakiondoka, usiseme historia itafutika, haifutiki, lakini yatakuwa magofu yenyewe hayapo. Wakielezea habari ya magofu ya Tongoni, mtu akitaka kuona moja kwa moja kwa macho itakuwa hicho kitu hakipo. Na hiyo siiti kwamba ni hasara, kwa sababu sasa ni faida gani moja kwa moja ambayo mwanakijiji anapata? Lakini anapata hasara kwa maana kwamba hana mahali pa kujenga, au amekamata ekari 10 wamezikamata, wanasema ni magofu, yana faida gani? Umeona sasa? Kwa namna nyingine sitaki kusema hivyo kwa sababu nataka niheshimu sera na taratibu za kitaifa. Lakini ukiniuliza kwamba naweza kushauri nini, uone kwamba faida haipo. Na amini usiamini, serikali inapata hasara kwa kuwepo magofu, lakini bado inapata hasara labda kwa maana ya kuienzi historia hiyo. Basi haya.
Mtazamaji, Kwa kuwasikiliza wanakijiji wa Tongoni pamoja na mwenyekiti wa kijiji hiki, ni dhahiri shairi kuwa wananchi hawa wako tayari hata kuona magofu haya yanaondolewa leo, kwani hawaoni faida ya uwepo wake. Huyu ni mmoja wa wahifadhi wa katika maeneo haya. Licha ya kwamba yupo katika kituo cha Pangani, lakini hakusita kuzungumzia kauli hizi zinazotolewa na wananchi.
Lakini tatizo la wananchi ni kwamba wanafikiri kwamba hawaoni faida ya kuwepo kwa zile malikale. Kwa sababu gani? Wanaona wazungu wakienda katika hifadhi, wanatembelea, wanatoa viingilio, vingine ni vikubwa na vingine sio vikubwa sana, lakini wanajua kabisa mzungu yule katoa hela, kama sio shilingi basi katoa dola. Alafu mwisho wa siku mzungu atapanda gari ataondoka. Yeye haoni mafanikio, haoni kama yule mzungu anampa hela, au baada ya mzungu kutoa ile hela yeye anagaiwa 5,000 au 2,000. Sasa tatizo hilo linawafanya wanaona kwamba hawafaidiki, lakini ukweli halisi ni kwamba wanafaidika, kwa sababu zile hela hachukui mkuu wa kituo, hachukui yule anayefanya kazi pale kituoni. Hela zinapelekwa benki, zikitoka benki zinaenda katika sehemu husika, wizarani huko serikalini, zinaenda pia zinaingia katika bajeti za serikali za kawaida katika masuala ya kuleta maendeleo kwa jamii kwa njia nyingine, hospitali, shule, maji, barabara na vitu vingine. Lakini wao kama wao wanataka waone faida kamili, kupewa hela mkononi au kitu kama hicho. Lakini pia ni changamoto kwa serikali kutoa elimu kwa watu wa kawaida, sio tu shuleni. Wanaweza kwenye mikutano, kwenye mikutano ya kampeni, vitu kama hivyo, mtu akasimama akaelezea, jamani, hii jamii yetu inafaidika hivi na hivi, ili watu wapate kufunguka masikio kuona umuhimu wa kuhifadhi hizi malikale, kwa sababu sio kwa manufaa tu ya serikali au ya mtafiti kama Dr. Linaza, ni kwa manufaa yao binafsi.
Mhifadhi huyu msaidizi anashauri nini kifanyike kwa wakazi kama hawa Tongoni ambao hawaoni umuhimu wa magofu haya kuendelea kuwapo?
Naona ni elimu tu, wale watu wapewe elimu, watu waende pale, watoke labda idarani au katika serikali ya mtaa, waende waongee na hao watu face to face, yani uso kwa uso, waongee nao, wawape elimu, waelewe. Mwisho wa siku mambo yote yatakuwa sawa. Ni elimu tu kutolewa, na kwamba wanafaidika vipi, waone tumefaidika ABC kutokana na hiki hapa.
Mtazamaji, hebu sasa tumalizie makala yetu hii ya leo kwa kumsikiliza mhifadhi msaidizi wa malikale aliyopo hapa Tongoni akituelezea serikali inayochukuliaje magofu haya na kwa namna gani anaweza kuwa na faida kwa wananchi.
Vitu serikali mpaka sasa hivi inaendelea kufanya mambo mengi ili yaendelee kuwepo haya. Kwa mfano, unaona wameboresha ofisi choo kule, wameboresha ofisi na hapa huduma mbalimbali kuhakikisha usafi wa maeneo haya na kuwa safi. Hilo swala hilo ndio ambalo linaendelea na kuhakikisha kwamba watumishi wanakuwepo na wanadhibiti ile eneo linaendelea kuwepo.
Mpenzi mtazamaji, hii ndiyo Tongoni, eneo la kihistoria ambalo wanakijiji hawaoni kama uwepo wake una manufaa yoyote kwao na kwa taifa zima kwa ujumla. Hii inaweza kuwa imechangiwa na mambo kadhaa, ikiwemo kutokutolewa kwa elimu juu ya umuhimu wa malikale kwa taifa letu na ushirikishwaji mdogo wa wananchi juu ya masuala yahusuyo malikale. Historia hii ya Tongoni haiwezi kupatikana sehemu yoyote duniani na hata haiwezi kuhamishika kwa namna yoyote. Je, tumesahau kwamba Tongoni kuna hazina kubwa kiutalii? Nini nafasi ya mwananchi wa kawaida kuifanya Tongoni iwe na faida? Nini nafasi ya serikali kubadilisha hali hii na kuifanya Tongoni kuwa chanzo cha mapato na kivutio kikubwa cha utalii? Majibu ya maswali haya tutaendelea kuyatafuta na kuyapata kadri safari ya kuusaka urithi wetu inavyoendelea. Kumbuka kwamba vipindi hivi vya urithi wetu vinaletwa kwenu na Mlimani TV kwa ufadhili wa Wakfu wa Tasnia ya Habari Tanzania TMF. Tafadhali usikose kujiunga nami tena juma lijalo kwa makala nyingine ya Uko Wapi Urithi Wetu.
Ni kitovu cha mali kale, inasifika kila kona ya dunia. Kiutamaduni sio siri, tuko mbali hata kwa maendeleo ya kibiolojia. Oldupai Gorge, Laetoli, Isimila na Kondoa Rangi, yote maeneo makini. UNESCO anazitambua hizi taswira za kipekee na pia zenye thamani. Nchi nyingine wananufaika na urithi wao, itazame Misri ni mfano bora. Watafiti na dadisi wamedhihirisha huu muhimu wake kibiashara. Watanzania tusimame imara, tutelekeze urithi wetu, tutumie kwa busara. Huu wito.